Kuja kuwakaribisha rasmi wilaya ya Hai. Karibuni mfanye kazi yenu, lakini nimeacha wataalamu kwa halmashauri, sawa? Watakuja hapa mkubaliane namna ya kuweka utaratibu mzuri ili mfanye biashara yenu sehemu ambayo ni safi na salama, sawa? Lakini habari ya kuondoka hiyo haipo. Mama Samia anataka mfanye kazi, na yeye mwenyewe anasema kazi iendelee. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Akija kuambia mtu mnaondoka, mwambie mbunge aje kutuambia tuondoke. Sawa sawa mzee. Unaelewa? Ndio. Sisi tunachokitaka sasa hivi wao watuambie utaalamu, si ndio jamani? Tunatakiwa tuwekeje samaki zetu, si ndio? Tupangeje, kama hakuna choo tujenge choo, tuweke miundombinu, tufanye biashara. Kwa hiyo na mimi nawakaribisha, karibuni sana Hai. Sasa hivi nimewaacha watu wa halmashauri, nimewaambia kaeni mweke mpango ni namna gani mnaweza mkaboresha soko hili ili mkae sehemu salama, mfanye biashara kwa usalama, mfanye biashara kwa utulivu, alafu mlipe kodi ya Mama Samia, si ndio hivyo? Ndio hivyo. Kwa sababu eneo hili sio barabarani, sio jamani? Ni eneo zuri limetengwa. Kwa hiyo ni kazi yetu, ni kazi ya serikali kuweka miundombinu rafiki ili nyinyi mweze kufanya biashara. Leo nimefika kutembelea soko hili. Sio soko jipya, maana ni soko ambalo limechangamka hivi karibuni, lakini soko hili tangia miaka ya 70 ni eneo maalumu ambalo lilitengwa na serikali ya kijiji kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo ni eneo maalumu kwa ajili ya soko, eneo ambalo kimsingi ukitazama haliko barabarani, ni eneo mahususi maalumu kabisa ambalo limetengwa tangia miaka ya 70 na serikali ya kijiji, na ni eneo kubwa ukitazama namna ambavyo lipo. Wananchi wanafanya biashara hapa. Hapa kuna watu zaidi ya 3,000 wanafanya biashara. Wapo wakina mama, wapo wakina baba. Hao wakina mama na wakina baba wamechukua mikopo huko Sakosi, wamechukua kwenye vikoba, wamechukua benki. Wamejikusanya hapa kuja kufanya biashara. Na ni eneo ambalo ni maalum. Jambo ambalo tumekubaliana na serikali ya wilaya pamoja na halmashauri, wananchi hawa wabaki hapa, wajengewe miundombinu. Lengo la Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu ni kuhakikisha wakina mama, wakina baba wanafanya kazi. Ndio maana anasema kazi iendelee. Hawa watu hawako barabarani, hawa watu hawako sehemu ambayo sio rasmi. Eneo hili kuna zaidi ya eka moja limetengwa kwa ajili ya soko tangia mwaka 70. Sasa jambo la kuwaondoa hapa ni kwa nini? Kwa hiyo niombe sana serikali ielewe kwamba sisi tunataka kufanya biashara na eneo ni la kwetu, mitaji ya kwetu, biashara za kwetu. Jambo la msingi ambalo ninaomba na wananchi muelewe, halmashauri watakuja na utaratibu mzuri wa kuhakikisha maeneo haya yanakuwa safi na salama kwa ajili ya kujenga maeneo ya hao ndio mnaopembua, lakini kila anayefanya biashara ya samaki ahakikishe anajenga kijanja cha kutandika pale, si ndio? Lakini watakuja wataalamu kuwaonyesha namna ya kujipanga. Niwaombe sana mfate huo utaratibu. Lakini hapa mmefika na mimi nawakaribisha, karibuni sana Hai.
Mimi kama mfanyabiashara ambaye nilikuwa kama mkimbizi wa soko la Manyema, leo nina furaha, nina amani. Napenda kumshukuru mbunge kwa kutupokea. Sisi tunaishi kama wanafamilia, tuishi kama matabaka. Leo mbunge amedhihirisha hivyo. Tuko sehemu sahihi na tunamshukuru mbunge mno mno kwa kutuona sisi ni sehemu moja ya Watanzania. Mwanzoni tulipangiwa soko la Manyema. Mimi ni mwakilishi wa mama wote wa mboga mboga, wa matunda na kila kitu. Tulikuwa soko la Manyema. Baada ya samaki kuhama, na sisi tukawa moja hapo kufata samaki pale sehemu ya Manyema. Kwa hiyo unavyoona hii changamoto yote ni sisi, na mimi nikiwa mwakilishi wa kuja na watu wangu nyuma, tuje tuwekee kwenye eneo ambalo linafaa kututafutia sisi riziki. Kuna utofauti kibiashara. Unajua samaki inapouzwa lazima kuwe na nyanya na kitunguu. Samaki inapouzwa lazima kuwe na ndizi.
Samaki ni kiungo, na kile kiungo cha samaki lazima kiwe kina kitunguu, kina nyanya. Kwa hiyo nimefuata samaki kwa sababu mimi ndo mwenye kitunguu na nyanya. Ili ikamilike ule muamala wa kuitwa samaki lazima kuwe na kiungo.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mbunge wa Hai kutupokea kwa raha sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena, wapeni wanakijiji na wanaelewa hapa pia, wapeni umri mrefu. Kwa kweli tumekuja kwa matatizo na tumepokelewa kwa raha kwenu. Mwenyezi Mungu awape mema sana. Hatuna maneno ya kuwalipa, Mungu ndiye atakayewalipa. Tunashukuru sana kwa jinsi mmetusaidia tu. Tumenyanyasika kiasi fulani tu. Asante mheshimiwa wangu.